Familia kama familia, Aristote. Upendo wa kweli. Upendo wa kweli na Esma Aristote. Komesheni, komesheni. Aha. Hapo. Aha. Aha. Watu wanakomesha.
Kama ambavyo umeitazama video hiyo, unaiona familia kama familia, msemo wa Aristote. Aristote anasema familia yenye upendo. Kwenye video anaonekana Esma Platnumz ambaye dada yake na Diamond Platnumz akiwa na Aaliyah, mwanamke ambaye familia inamtaka, lakini kwa baby anatakiwa Zuchu. Jambo ambalo watu wakawa wanasema kwamba Aristote unajua kukoleza mambo. Sasa hapo Esma kwa sababu amemtenga Zuchu, hawampendi, wanampenda Aaliyah, ndio maana umezidi kukoleza mambo kwamba familia kama familia. Lakini ukumbuke kupendwa ukweni sio kuolewa. Unaweza ukawa unapendwa na mawifi, unapendwa na mama mkwe, lakini mwisho wa siku anayekuoa ni nani? Ni mume. Sasa kitendo cha Aaliyah kukubalika na mama Dangote, kukubalika na Esma, halafu Zuchu kuonekana anatengwa, si kwamba eti ndio itamfanya Diamond Platnumz atakuja kumuoa Aaliyah kwa sababu anapendwa na mama yake au na Esma Platnumz. Video hiyo imerekodiwa Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba, ambapo tuliona imesimamiwa na Wasafi. Kuna video nyingine ambayo ilimuonyesha Zuchu akicheza na kina Esma, lakini haikuwa kama ambavyo inavyoonekana hiyo, akiwepo Aaliyah pamoja na Esma wanakumbatiana, huku sauti ya chawa Aristote ikipita kwa chini nasema familia kama familia. Na nimeona hata Juma Lokole ameiposti pia anasema Aristote kwamba familia kama familia. Kuna mtu mwingine akacomment akasema kwamba hata familia impende vipi, ambaye yuko na Mondi ni Zuchu. Na kama ambavyo ulitazama pia video mbalimbali ambazo Zuchu na Diamond walikuwa wanacheza kimahaba jukwani pale, inaendelea kudhihirisha kwamba wawili hawa hubalao limekolea kweli kweli. Hata itokee mtu atokee wapi, sijui ndugu sijui nani, ni ngumu kuweza kuwaachanisha. Yani ni watu fulani ambao wanapendana. Aaliyah anapendwa na Esma, anapendwa na Mama Dangote. Watu wanasema familia kama familia. Vipi haya mambo ya familia? Lakini mume anampenda Zuchu. Acha comment yako sehemu ya comment.
Familia kama familia, Aristote. Upendo wa kweli. Upendo wa kweli na Esma Aristote. Komesheni, komesheni. Aha. Hapo. Aha. Aha. Watu wanakomesha.
Haya, kwa sababu yule ni mwanamke na yule mwanaume. Mwanamke yuko single na mwanaume yuko single, sio mbaya. Yeah.
Sawa. Na hivi ule ujauzito wa Aaliyah upo au iko vipi ile? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu kaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani. Aaliyah mimi ni labda niongee tu kweli. Aaliyah mimi ni jirani yangu kabisa. Mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo Aaliyah uko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Yeah, kwa hiyo mimi kuwa na Aaliyah sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui, na sijui kama na mahusiano na Nasibu, sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Tumbo lake unalionaje? Yaani wewe ukimwona unamuonaje amenepa nepa tofauti
Ona anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa. Naona dalili, lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni, ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleeding. Yeah.
Esma, turudi kwa Zuchu. Tumeona mama yake akiongea sana, lakini hatujawahi kumsikia mama yako akizungumza chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Umewahi kumsikia Mama Dangote akizungumza lolote kuhusiana na Zuchu na Diamond kama ambavyo Mama Khadija Kopa anaongea?
Kusema ukweli, Mama Khadija mimi namheshimu, lakini sijawahi kusikia chochote kibaya alichoongea. Ni siku zote namuonaga tu anasemaga mimi sijui kama ni wapenzi, na kama watakuwa wapenzi hawezi kuingilia. Kwa hiyo na hata mimi sijui kama ni wapenzi. Mimi nachojua kwamba wale ni mabosi, mtu na bosi wake, na hatuwezi kuwaingilia. Na pia mamangu hawezi akaingia akaanza kuongea mambo Ya mtoto wake sijui atamsapoti kwenye mziki kama hivi, anatoa EP, anatoa video, atamsapoti, lakini hawezi akasimama mbele ya waandishi wa habari akaanza kuongea habari za kwamba eti mahusiano ya mtoto wake. Yaani hayo ni matusi.
Okay, sio vizuri.
Sio vizuri.
Inaonekana kama video zako unazoshare sana kwenye mitandao una upweke mwingi kwa mujibu wa mashabiki. Uko peke yako sana na nini? Hebu waambie mashabiki ni uko kwenye upweke kama ambavyo wanaona au uko kwenye mahusiano na unaya enjoy?
Mimi niko kwenye mahusiano. Yeah, lakini mahusiano yangu mimi ni yani sio ya kujionyesha kama zamani. Ni mahusiano yangu tu ambayo wenyewe tukikutana tuna enjoy hivyo.
Sio mtu maarufu.
Hata hapa yupo. Yeah.
Kavaje, hebu tuambie. Kavaje, tupe kodi tu.
No.
Tuambie tu, shemeji kavaje vaje.
Mnaonanaga naye siku zote, lakini kwamba yani kwamba mahusiano yangu mimi ni siri sasa hivi.
Tutakuja kumuona kwenye ndoa au?
Kwa ndoa hata nisiongopeni mimi, hata sio muolewaji wala hata nisiongopeni.
Ufikiri tena kabisa.
Sifikirii wala bado sana.
Okay. Mpango wote wa kuongeza naye familia?
Ikitokea tunaweza tukaongeza familia. Ya, ila bado sasa hivi. Bado sana.
Nashukuru, asante sana Esma.
Umelizika? Labda mnaweza mkakutana na shemeji yenu mkamuoje pia, lakini msimjue.
Asante.
Haya, kwa sababu yule ni mwanamke na yule mwanaume. Mwanamke yuko single na mwanaume yuko single, sio mbaya. Yeah.
Sawa. Na hivi ule ujauzito wa Aaliyah upo au iko vipi ile? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu kaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani. Aaliyah mimi ni labda niongee tu ukweli. Aaliyah mimi ni jirani yangu kabisa. Mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo Aaliyah uko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Yeah, kwa hiyo mimi kuwa na Aaliyah sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui, na sijui kama na mahusiano na Nasibu, sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Tumbo lake unalionaje? Yaani wewe ukimwona unamuonaje amenepa nepa tofauti na
Anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa. Naona dalili, lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleed. Yeah.
Esma, turudi kwa Zuchu. Tumeona mama yake akiongea sana, lakini hatujawahi kumsikia mama yako akizungumza chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Umewahi kumsikia Mama Dangote akizungumza lolote kuhusiana na Zuchu na Diamond kama ambavyo Mama Khadija Kopa anaongea?